Matujali kile ambacho kinaendelea kule Misri, kambi ya wanamsimbazi.
Mungu tumewasili salama hapa katika mji wa Ismailia. Kila kitu kinakwenda sawasawa kwa upande wetu. Leo imekuwa ni siku ya mapumziko kidogo. Tumewasili hapa majira ya alfajiri, wachezaji wote wapo katika hali na utimamu mzuri. Kesho tarehe 10 alfajiri tunakusudia kuwapokea msafara wa pili ambao una benchi la ufundi wote na baadhi ya wachezaji ambao walisalia Dar es Salaam. Hii maana yake ni kwamba hadi kufika kesho mchana wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi litakuwa tayari limeshakanyaga katika ardhi ya Misri na kwa pamoja kuanza programu ya mazoezi kuelekea katika maandalizi yetu ya pre-season.
Sawa, umesema mpaka kufikia kesho wachezaji wote watakuwa wamewasili hapo. Jina la Lawi bado limekuwa likileta utata, vipi naye atawasili kambini?
Nimeshaelezea sana kuhusiana na Lawi, nimesema ya kwamba Lameck Lawi hajaripoti kambini na swala lake litakwenda kuamriwa katika mamlaka nyingine hizo.
Kwa upande wa Valentino Mashaka, mmemalizana vipi na Geita?
Valentino Mashaka muda huu nazungumza nawe anakula maepo hapa Ismailia Misri. Ana furaha kwelikweli kujiunga na mnyama. Kama kuna jambo lolote kati ya Valentino Mashaka na timu yake ya zamani ya Geita Gold ama Geita Gold wana mashaka yote na Simba Sports, basi jambo hilo litakaa litazungumzwa na kuona namna gani linamalizwa kwa ustawi wa pande zote mbili. Lakini Valentino Mashaka amesafiri na kikosi cha Simba, anaendelea kula mema ya Simba na kila kitu kiko sawasawa kwa upande wake.
Kwa mwenendo huo, mmeshamaliza kushusha mashine na sasa ni kazi ya maandalizi ya msimu mpya.
Mashine kama zimesalia zitakuwa chache chache kidogo za kujazia jazia mipango, lakini thank you bado zinaendelea. Leo tumetangaza rasmi kuachana na kiungo wetu shoka Sadio Kanouté ambaye amedumu nasi kwa muda wa miaka 3. Amemaliza mkataba wake na jopo letu la wataalam wameona hakuna haja ya kuendelea naye tena kwa misimu ijayo, na kwa mantiki hiyo hatutamuongezea mkataba mpya Sadio Kanouté, na anaondoka rasmi unyamani kwenda kuangalia changamoto nyingine.
Bana, bye bye Putin Sadio, I mean Sadio Kanouté. Umesikia eh?
Sikia hiyo.
Awali nilisema ni dhahiri Simba wamejiridhisha katika eneo lile kwa usajili waliofanya, inabidi waachane na Kanouté.
Kuna wachezaji wengi pale sasa hivi. Kwenye lile eneo la kiungo nafikiri wameongezeka wachezaji watatu, viungo wawili washambuliaji na kiungo mmoja wa chini.
Tena unaambiwa kuna kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kama mkabaji.
Yes, Dibra.
Ndio, Dibra.
Dibra Fernandez.
Dibra tuishi nayo hiyo.
Dibra Fernandez anaweza kucheza kama pia kiungo wa chini, lakini pia ni attacking midfielder pamoja na Jean Cha.
Jean Cha.
Jean Cha Awa.
Sio Charles, Jean Cha.
Cha. Naye huyo kwa ukiongezea na Augustine kwenye kiungo wa ulinzi, maanake kuna wachezaji watatu wa viungo wameongezeka, jumlisha ambao pia wapo mpaka sasa hivi, Ngoma, Mzamiru, sijui kwa unaona, na inawezekana bado pia wakaongeza kiungo mwingine tena kwenye eneo kama hilo. Kwa hiyo ni lazima kuna wengine waondoke, wengine waingie, na unajua kuna ukomo pia wa kusajili wachezaji nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima pia hilo watakuwa wanalizingatia vile vile. Kwa hiyo anajua yeye mwenyewe Kanouté, yani alivyoona tu ile idadi ya wachezaji waliosajiliwa alikuwa anajua ni lazima kuna baadhi ya wachezaji watapisha, na ukiangalia wachezaji ambao tayari wameondoka ambao tunasema wale nje ya mipaka, kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, manake ni Inonga Chama, anyone else, Miquissone. Yes. Kwa akiangalia na wimbi la wachezaji uliokuja anaona bado haitoshi, yani bado kuna nafasi za wachezaji ambao wanaweza wakawapisha. Mimi nafikiri pengine Sadio Kanouté labda amegawanya ujue mawazo ya watu. Kuna wengine ni kama vile bora bana, na kuna wengine like nimeshtuka. Kuna baadhi ya tweet nimeziona kwenye Twitter, yani kuna watu kuna mtu mmoja ameandika kwamba katika jina ambalo niko pengine sitarajii la Kanouté kuona Anapewa thank you, lakini ndio hivyo.
Ameachwa.
Kwao ni mitazamo ya watu tofauti. Nafikiri kulikuwa tuna shida ya kumprofile Sadio Kanouté, matumizi yake, yani anakuwa ana operate eneo lipi zaidi bora. Sio kila mchezaji wa kiungo atakuwa kiungo wa ulinzi, sio kila mchezaji wa kiungo atakuwa kiungo mshambuliaji. Yani lazima utafute balance, sifa yake kubwa ni ipi, nini anachoweza kukifanya, and then baada ya hapo ni lazima kuwe na muundo ambao unakidhi zile sifa zake. Nao kwa bahati mbaya imekuwa kama yani anachomekwa kila sehemu. Kuna siku utaambiwa six.